Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante tena wakati kama huu. Jina lako ni kuu lipitalo majina yote. Tunakuadhimisha mno kuliko chochote kile. Wewe ndiye Baba ndani ya maisha yetu. Umetukuka na umeinuliwa. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo linakuwa hekima ndani yetu, linakuwa nuru ndani yetu. Asante kwa ajili ya matoleo. Jina lako linatukuzwa katika maisha yetu. Tunatoa kwa sababu hivyo ndivyo neno limetuagiza kufanya. Baba, tunajidhabihu na sisi vile vile. Asante maana Bwana, mikono yetu inabarikiwa, mikono yetu inashika baraka, mikono yetu inashika faida katika jina la Yesu Kristo. Hatutakosa, tutakuwa navyo na dele katika jina la Yesu. Asante maana nguvu zako za uwezesho zinatusaidia kufanikiwa. Maisha yetu yanafanikiwa katika Kristo Yesu. Baba, ni asante, ninakuinua, ninakutukuza. Hali yote ya kupungukiwa na kung'ang'ana katika maisha inaondoka. Tunatembea katika utele na ufanisi katika jina la Yesu. Katika mambo ya roho na katika mambo yetu tunafanikiwa, tunaona faida kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante. Asante kwa ajili ya utulivu huu. Asante kwa ajili ya mazingira haya. Tunakuabudu wewe, tunakutukuza siku zote. Ndani mwetu Bwana umetukuzwa na sisi tunapata kujengwa. Katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Naweza tukaketi. Kwanza kabisa namshukuru Baba, namshukuru Mungu kabisa kwa uwezo wake. Namshukuru kwa hekima yake ndani yangu na nafasi na uwakili wake ambaye ameniaminia leo. So Baba anatukuzwa kabisa. Anatukuzwa kabisa. Amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Na kushukuru wewe pia kuweko hapa leo katika ibada hii. Hakika Bwana ni mwema katika maisha. Kuendelea hivyo hivyo tukakue, ukaone wepesi wa kutumika katika jina la Yesu. Nafikiri Roho wa Bwana anasisitiza maombi. Alipokuwa tunaomba, wengi wenu wa maombi. Yaani hiyo huwezi, mimi Roho akishasema hakuna ujanja utakuja nao niambie unaomba. Baadhi yenu hawaombi complete. Biblia inasema ombeni ili msije mkaingia. So usipoomba, hii dunia my friend, na ulimwengu wa shetani anafuruka kweli. So wengi hawaombi. So nikisema hivyo wana wa vikundi vya maombi, msisitize, fuatilieni, watu wamelala. Watu wamelala waombi. Sema ni wataje, naweza wataje. Alafu utasema ulijuaje? Nikwambie wewe uombi, wewe uombi, wewe uombi, wewe uombi, wewe uombi, wewe uombi, wewe uombi. Lakini watu wale wale wanataka mambo yakuwe mzuri, mambo yawe sawa, lakini hawataki kuomba. So sijui kutakuwaje wakati hutaki kuomba na unataka vitu viende vizuri. Ukisema umemwachia Bwana, kumwachia Bwana ni kuomba. Ukai tu unakula sembe, asubuhi unaamka, unafanya mashughuli, alafu unasema nimemwachia Bwana kila kitu. Utangojea, utaumia. Utaumia. Na ujumbe mwingine pia nafikiria kuhusiana na kile Margaret amesema, kwa sababu ni ulikuwa ujumbe wa Roho kuhusu uchungu. Endelea kuweka uchungu, wewe ndio unaumia.
Maana neno la Mungu liko pale kwa ajili ya kukusaidia. Ya kuna vitu ambavyo Mungu atakwambia tu, lakini wewe ndio unachokufanya maamuzi. So mambo ya uchungu ni ilikuwa sauti ya Roho. So nafikiria Margaret alieleza vizuri kabisa. Nasisitiza tu kwamba alikuwa wazo lake. Roho ndiye alikuwa anazungumza kuhusiana na uchungu. So nafikiria aliongea zaidi, sitaki kufafanua vita pale. So uchungu utakuzuia mambo mengi, na uchungu ni tunda la mwili. Ni sao la mwilini yani. Uchungu hautoki kwa Bwana. Ni sawa na hasira. Hasira, uchungu ni matunda la mwilini, sio la roho. Bila nasema sio ni hasira ama uchungu, hasira ama uchungu haitendi, hasira ya mwanadamu haitendi haki ya yes. So hasira, uchungu zitakunyima vitu mingi katika ulimwengu wa roho. Unaona? Ukiwa na hasira na uchungu, hata mtu kukupatia ujumbe wa roho hawezi, kwa sababu ya uchungu na hasira. So control na uelewe si tunda la rohoni. Unajua mtu anaweza kuwa na ujumbe lakini kwa sababu na hasira na uchungu akakuacha kwa kwanza. Tulia. Na nimefundisha kidogo. Kuna siku nimefundisha kuhusu hapo nyuma nyuma tumekuwa tukijifunza kuhusu makelele, zile kelele, zile kelele, wasiwasi, kwenye vitabu vya nyaraka vinaeleza vizuri. Ukiwa nazo unamzuia pia Mungu kusema na wewe. Ndio kwa sababu mimi mtu akiwa na hasira na machungu na aseme Roho anasema, itakuwa ngumu kukuelewa kwa sababu na hasira na machungu. Mungu hafanyi kazi kwenye hasira na machungu. Maana ule ujumbe utakuja kwa hasira, utakuja kwa uchungu. Ndio sababu wakati wa Samueli, wakati ana alali, ana wasiwasi kwa ajili ya kumwombea mfalme Sauli, Mungu akamwambia no, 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 acha tu. Ana sasa siwezi ongea na wewe kwa sababu mambo ambayo umejaa machafuko ndani mwako. So Mungu akashindwa. Mungu anaongea katika utulivu. Na ndio mara nyingi wakati umelala na hasira, ni rahisi kuota unapikana, ni rahisi kuota unakimbishwa. Yaani unaota hata ukiamka unajua hii kabisa huu si ujumbe kutoka kwa Bwana. Tena unajua tu vizuri ulala na hasira. So mambo umekutana kwa ndoto. Jua. So Mungu hafanyi kazi kwenye hasira na machungu. Mpaka moyo wako uwe umetulia. Tulie. Tuliza moyo wako katika neno la Bwana. Bwana atanena na wewe na utamuelewa vizuri. So kuja kwake Bwana leo tena part 6. Tunaendelea vizuri. Kuja kwake Bwana part 6. Part 6A. Hii naye ni refu kiasi. Ile ubatizo but ile tulisoma zile part 5 ilikuwa fupi. Good. Hii naye yenye tumeenda ni refu kiasi. Kuja kwake Bwana. Tunajifunza mpango wa Mungu wa mwanzo. Tunaendelea tu na mpango wa Mungu wa mwanzo. Maana huwezi kuelewa na kujua. Carlos yuko area. Sina maneno. Huwezi ukajua ananiangalia sana. Huwezi ukajua kuja kwake Bwana kama hujui amesema nini kutoka mwanzo. So mpango wa Mungu wa mwanzo. Unajua watu wameshapata hii vita zinaendelea, mnajua watu wameshapata cha kuhubiri. Sasa hiyo unasikia tu ni vita zilitabiriwa, wanatafuta Iran kwa Biblia, vitu kama hizo zote.
Sasa hata manabii wazuri wanasema siku ndio hizo zimeisha. Wanaanza kusikiza Bwana ni hatari kweli. Injili hata mahubiri ya leo fuatilieni kwa mitandao. Ni kuhusu dunia inaisha, hizi vita mnazoziona. Mataifa kupikana yamekuweko tangu chati. So si tu sasa hivi. Haleluya. Na vita vinavyoendelea sio haviwezi kutupa picha kuona kwamba mwisho wa dunia umefika. Maana Biblia haijatuambia hivyo. Wengine wanasema wanasoma Matthew 24, mtakapoona mataifa yameinukiana nini, vitu kama hizo. Lakini ilikuwa wakati ule akiambia wanafunzi, na mambo yale yalitukia pia wakati wao. Na yanatukia pia wakati huu wetu, mnaona vita ziko kwenye mataifa mbalimbali. Alafu Wakenya ndio wa nchi mzuri kuliko zote. Yaani unasikia kwamba Iran imesema kwamba inaenda kulipua State House ya Nairobi ya Kenya. Alafu wanafurahia. Yaani Kenya wako fani kweli. Hata kama unachukia rais, mimi naulizanga tu swali rahisi. Ukiwa umepaa ndekeni juu, mnasafiri, ukakundua rubani ni yule adui wako mkubwa usiompenda, na uko juu ya uko juu. Kwanza mko kwa mawingu mpaka mmepotelea juu, mnaambiwa mko kilele vizuri. Kamenyamasia huko juu. Alafu ukachungulia ukamwona uwi adui mwenyewe ndio rubani. Sasa swali langu, utafanyaje? Kwa sababu ukiendelea kumchukia anaweza fanya fanya maneno tufe so, na mimi najua wakopa kufa wewe. So utaomba kwa bidii mpaka mfike. So hatufai kuwa watu wa jinsi hiyo. Sijukie mtu mpaka wewe unafurahia State House ya Nairobi kilipuliwa, so ndio furaha kwako? Ndio utakuwa na amani? Yeah, relative, hata kama hakuna relative, lakini swali langu, je, ndio utakuwa na amani? Ndio utatembea kwa furaha? Utanunua vitu wewe? Hiyo ndio engine. Sasa engine ikilipuliwa, machafuko kwote kutapatikana. Hakutakalika. Na unajua kama hakuna president, lazima either jeshi, si ndio? Sasa vitu hivi hivi tu. Watu ongea mpaka nashindwa wakati mwingine watu wanaongea kama wamefikiriaje? Wanakulanga nini? Wanakula madawa gani haya? Yaani kama kusema unafurahia baba yako alibuliwe na bado unahitaji una depend kwake. Akishalibuliwa nani atakusaidia ukue? Taifa haliwezi jiendesha. Let us pray for our nation, okay? Tuombee taifa letu kwa bidii. So tuendelee. Tuendelee na fundisho. Mpango wa Mungu wa mwanzo. Nafikia kama hii ni part 6, tumejifunza kutokea mbali na tumejifunza vizuri. By the way, tunajifunza vizuri, tunaendelea vizuri. Sasa ndaanza na kwa kusemaje? Mahali pazuri pa kuanzia ni mpango wa Mungu wa mwanzo. Mahali pazuri pa kuanzia haya mambo ya kiroho, mambo ya Mungu. Ama kutaka kuongelea kuja kwake Bwana ama mwisho wa dunia. Mahali pazuri pa kuanzia ni mpango wa Mungu. Mahali pazuri pa kuanzia ni mpango wa Mungu. Elewa kwamba huwezi kuwa na maana tofauti zaidi ya kile mwandishi alikusudia.
Maana ukikutana neno kuja kwa Bwana, mwisho wa dunia, elewa, ukitaka kuelewa maneno yale lazima urudi kwenye mpango wa Mungu wa mwanzo. Hapo ndio mahali pazuri pa kuanzia. So huwezi kuwa na maana tofauti zaidi ya kile mwandishi alikusudia. Ikiwa unasoma Biblia na unapata maana zaidi ya kile mwandishi alikusudia, maana yake haujasoma vizuri. Unafaa upaki unaposoma Biblia, unapokutana hayo maneno, kuja kwa Bwana, mwisho wa dunia, mwisho wa dahari, mwisho wa ulimwengu, mambo, mwisho wa nchi, mambo kama hayo, unafaa ujue kwamba kuyaelewa lazima upaki kwenye maana ya mwandishi alikusudia. Usilete maana yako tofauti. Mwandishi wa Mwanzo hakuwa anafundisha kilimo. Kumbukeni neno abat na neno shamar. Kumbuka neno abat na shamar, kulima na kutunza. Mungu akamweka mtu katika bustani ya Eden ili ailime na itunze. Sasa tukasema kwamba Musa hakuwa anafundisha kilimo, kwamba uchukue jembe uanze kulima na kulitunza shamba lako la mwilini, physical. Musa hakuwa anafundisha kilimo, bali kweli za kiroho. Musa alikuwa anafundisha kweli za kiroho. Musa alikuwa anafundisha kweli za kiroho. Musa alikuwa anafundisha kweli za kiroho. Bustani ya Eden sio ya mboka, sio shamba la mboka. Bustani ya Edeni sio bustani ya mboka, bali ni ya Mungu. Inaitwa bustani ya Mungu. Bustani ya Eden inaitwa bustani ya Mungu. So sio shamba la mboka jameni. Adeliko sijui wapi na wapi. Inaitwa bustani ya Mungu, na Mungu ni roho. Bustani ya Eden sio ya mboka, bali ni bustani ya Mungu. Sasa sikia. So inaonyesha mambo ambayo inasungumuzwa. Mambo yanayosungumzwa ndani ya bustani ya Eden ni ya kiroho. Kama bustani ni ya Mungu na bustani ni ya kiroho, manake kinachozungumzwa katika hiyo bustani lazima kitakuwa ni cha kiroho, sio physical. So Mungu akamweka mtu kwa ndani ya bustani ailime na kuitunza, itakuwa spiritual. Manake sasa si mwilini hapo. Inaitwa bustani ya Mungu. Tutaona mambo ya bustani ya Mungu, tutaona huku mbele vizuri. Tashangaa. So mambo yanayonenwa ndani ya, inayozungumzwa ndani ya bustani ni ya kiroho. Sasa sikia. Wakati waandishi wanasema Mungu akamweka huyo mtu katika bustani, ilikuwa ni kuelezea nafasi ya huyo mtu ama utambulisho katika mpango wa Mungu ama katika uumbaji mpya. Narudia. Wakati waandishi wanasema kwamba Mungu akamweka huyo mtu katika bustani, ilikuwa ni kuelezea nafasi ya huyo mtu ama utambulisho wa huyo mtu katika mpango wa Mungu ama katika uumbaji mpya. Wakati unasikia mwandishi ama waandishi wanasema kwamba Mungu akamweka huyo mtu ndani ya bustani, walikuwa wanaelezea nafasi ya huyo mtu au utambulisho wa huyo mtu katika mpango wa Mungu au katika uumbaji mpya, utambulisho wake ama nafasi yake.
Ama unaweza ukasema, wanaposema hivyo manake is to explain Adam's function. Namna anafaa a function. Wana explain. Mungu akamweka huyo mtu katika bustani, wana explain, wanaelezea function ya Adam, wajibu wake. His identity, utambulisho. Wanaelezea majukumu yake. Unaposikia akasema Mungu akamweka huyo mtu katika bustani ili ailime, inaitwa bustani ya Eden, ili ailime na kuitunza. Manake wanaelezea nafasi ya huyo mtu au majukumu ya huyo mtu au utambulisho wake katika ulimwengu wa roho ama katika mpango wa Mungu au mpango wa Mungu wa mwanzo au katika uumbaji mpya. So wanaelezea nini? Nafasi ya huyo mtu, majukumu yake katika uumbaji mpya. Wakati wote huwa anasema kwamba tukijifunza kitabu cha Mwanzo na kuwa mwangalifu, kwa sababu ni kitabu ambacho kinahitaji maelezo, na haya ndio maelezo ninatoa. Ndio sababu tutaenda sana kwa hichi kitabu mpaka mwisho wa siku. By the way, ukielewa kitabu cha Mwanzo hata vitabu vingine vina flow tu. Huonangi hukumu wote sasa. Ha? Unajua kila tumefundishwa Timotheo. Timotheo wa pili 3:15 mpaka 16. Hayo maelezo yanapatikana wapi? Mwanzo. So toble yenyewe iko wapi? Toble yenyewe iko, ukielezea kutoka mwanzo utaelezea exactly, hakuna tofauti. Na huwa napenda ya mwanzo kwa sababu ndio details zenyewe original. Maana hao wametoa kule. So wamesiaka siaka. So ukienda huko mwenyewe ukachungulia unakuta kitu halisi, yani unasikia uko kwa chenyewe sasa. Uko kwa chenyewe. Maana hata Timotheo anapomwambia Paulo anapoongea na Timotheo, maandiko aliyokuwa naye ni Genesis mpaka Malaki. So hayo maandiko ni injili imejitosheleza vizuri. Haihitaji nyongeza ndani yake. So Mungu akamweka mtu katika bustani, manake inaelezea utambulisho wake, nafasi yake, majukumu yake katika mpango wa Mungu. And explain Adam's function, identity. Majukumu yake, nafasi yake katika uumbaji mpya ama uumbaji wa Mungu. So kuna maneno Abat na Shamal tuliyaona kwenye Genesis chapter 2:15. Kuna maneno Abat na Shamar. Shamar. Haya maneno Abat na Shamar yanazungumzia wajibu. Nafikiri tulijifunza vizuri, tukaangalia maana ya Abat, tukaangalia maana ya Shamar. Inazungumzia wajibu. Inazungumzia wajibu. Abat, Shamar inazungumzia wajibu, ama pia unaweza ukasema inazungumzia huduma, utumishi. Abat and Shamar, kuilima na kuitunza. Nazungumzia huduma, utumishi. Na tukaona kwamba haya maneno kama Abat sana sana unaona linatumika kwa makuhani wakati ambapo anatumika wakiwa hekaluni. Haleluya, wakiwa hekaluni. So tuliona hizo mifano. Ule utumishi inazungumzia yale ambayo yanakuwa yanatendeka katika hekalu. Yale ambayo yanatendeka, mambo yanayofanyika kwenye hekalu. Sasa utakuta neno abat linahusiana sana na mambo ya hekalu, utumishi katika hekalu, makuhani kufanya kazi kule, wanakuhudumu kwa watu. So ukiona neno abat and shamar Unagundua kwamba Mungu alikuwa amekusudia mtu awe kuhani mchungaji. Kuhani mchungaji, awe mchungaji ama awe kuhani. Yaani awe ni kuhani, awe ni mchungaji. Priest and shepherd. Awe priest and shepherd. Ukiangalia maneno Abat na Shamar unaona kwamba tangu mwanzo Mungu alikusudia mtu awe priest and shepherd. Shamar, kutunza, kulinda. Shamar. Tuliona Shamar ni mambo ya kutunza, ni mambo ya kulinda. So manake ukija kwa neno Shamar, tunapokuja kwa neno Shamar, manake mtu awe mlinzi wa mwingine. Kumbuka nyuma kule tukiangalia yale maneno. Neno Shamar manake mtu awe mlinzi wa mwingine. Na tukaona kwamba Kaini alikataa ule utumishi wa Bwana. Alisema mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Manake Mungu alikusudia mtu awe mlinzi wa mwingine. Lakini Kaini akakataa hiyo kazi. Alikataa majukumu ya Mungu. Kukataa majukumu ya Mungu manake alikataa mpango wa Mungu. Mungu alikusudia mtu awe mlinzi wa mwingine, awe mwangalizi, awe mwangalizi wa ndugu yake. Uwe mwangalizi wa ndugu yako, manake ni ndani ya Kristo, wale walio ndani ya Kristo ndio wanazungumzia. Umchunge mwenzako ambaye yuko ndani ya Kristo, mfuatilie, unaendeleaje mambo ya kiroho, maombi na nini na nini, umuombee, umuhimize. Make sure kwamba anajifunza, anaomba, anakuja kanisani, anaendelea vizuri katika ukuaji wake. So Mungu alikusudia mtu awe mlinzi wa ndugu yake. Na tukasema neno hili mlinzi ni sawa na, yani neno shamar, mali naongelea kuhusu kulinda. Manake tulisema ni sawa na kulinda kitu kama, yani kulinda, unalinda kitu kama mlinzi, kama watchman. Unakitunza. Unakitunza kitu kama cha thamani. Unakitunza kitu kama vile unavyotunza kitu cha thamani. So neno shamar, kulinda huku, kutunza kule, fanya ulinzi ule, ni sawa na vile watchman anapofanya. Angalia kitu kama unalinda kitu kama vile ambavyo unalinda kitu chako cha thamani. Ni kama bwana ndugu akioa mke mwanzo mwanzo, akienda choo unamsindikisha. Wewe siona hukumu kumsindikisha, sio sahi. Akienda kwa tuka unainua shingo kujua aliongea na nani. Mkitembea naye kwa barabara mnataka muwe hapa kwa hapa, na sio akitupatupa macho huku na huku. Wazi bado wakati utakuta cha kwako kinaitwa kibeti. Ha? Unajua kwenye hizi ndoa kuna kitu ambacho ni like a nature. Kiko huwezi kiepa. Kuna kitu kinaitwa watu kusoeana. Sasa ni shida ni kwamba watu wanahitaji kucontrol na kujifunza. Kwa sababu kwenye hizi ndoa saa hii utaona huwezi angaliwa, uchungwi, ukienda choo unaenda peke yako, unaoka peke yako. Na hapo nyuma mlikuwa mnaoka wote. Ukienda kazini mnasindikishana. Haki ni mara kwa mara. So hali ya unajua mamako mkikaa na yeye kwa nyumba miaka yote, kuna namna ambavyo mnaweza jibishana nini na nini, mmesoeana. Lakini hebu ukiwa huku alafu enda nyumbani, unaonaje mama? Ile ni mama anakuwa, unasikia ule kukaa karibu na mama, uwepo wa mama, si ndio? Unasikia ile motherhood kabisa. Yaani utakangi ile siku ya kwanza utoke, unashinda tu na mama pale ama na baba. Lakini kaka kidogo.
Ameshakusinya. Sasa kuna vitu ambavyo vinahitaji control hata kwenye marriages. Sikuwa nimepanga kusema hicho. Kwa sababu ndoa nyingi, yani lazima tu kitakuwepo. Maana hata mjifanye miaka ya kwanza mtakuwa smart, Matthew. Mko smart kutembea mmeshikana mikono. Lakini hiyo hali itafika mahali kwa sababu ya mmekaa sana pamoja, hiyo hali itaisha. Sasa ni nyinyi mnahitaji kufanya nini? To renew, kuitunza. Tunaelewa? Kuitunza ili endelee kuwepo. Ili muendelee kuseeshana penzi likiwa lingali kidogo. Na ndio sababu watu wakishaseeshana, unajua mtu analala nyumba yake, nini room. Na muonangi kama ni mbaya. Sasa hii mwambie enda lala room yako uone. Mkishaseeshana kwa sasa hata wewe lala huko na huyu analala huko, mnakutania tu. Na si kwamba mmekosana. Ila natanganya. Eh? Ila yuko hapa hivi. Siku za kwanza kwanza pusu inakuwa imepamba moto. Daily, daily, daily. Ni kweli? Daily, daily, daily. Sai
Hii ni kumoto.
mama anaitafuta, wewe unaitafuta. Ilipotelea wapi?
Tena sina hiyo time.
Eh? Morgan, si ni kweli?
Ilipotea kabisa.
Eh? Mnaishi kama maadui.
Kama Alshabab.
So vitu zingine ndio sababu kanisa la mahali lipo kwa ajili ya kufundisha watu namna ukimwelewa Mungu na ukaelewa mpango wa Mungu kwenye maisha yako na maisha ya yule mwingine, mtaelewa kwamba kuja kwenu pamoja tu si kuzaa watoto. Mnahitaji kuachieve mpango wa Mungu katika maisha yenu, na kila mmoja anafaa awe mlinzi wa mwingine, ili mtimize mpango wa Mungu wa mwanzo. Amen. Glory to God. Sababu kusudi watu kuja kwa ndoa wengi, tutakuja tuzae watoto. Tukishazaa watoto, what next? Nisiende huko sasa. Taribu Matthew, hiyo kwa mama huko. Usinipeleke huko tafadhali. So tuliona neno ili neno shamar pia limetumika kwa Ibrahimu pia. Tuliona limetumika kwa Ibrahim. Mambo ya shamar, abatu wala shamar. So utakuta huduma kwamba linatumika kwa Ibrahim kwa habari za udumishi, huduma. Ibrahimu unajua alikuwa na huduma ya kufundisha. Alifunction pia katika function ya kufundisha. Alifanya hiyo huduma ya kufundisha. So unaweza ukasema Ibrahimu alikuwa mwalimu wa neno la Mungu. Mpango wa Mungu ndio inaitwa neno la Mungu. So Ibrahimu alikuwa mwalimu wa mpango wa Mungu ama neno, mwalimu. Alifundisha. Maana kule kutunza, wakati Mungu anasema kwamba Ibrahimu alitunza agano langu, maanake alifundisha kizazi chake. Alifundisha wakati wake. Maanake alifunction kama a teacher, mwalimu. Tasema alitunza agano langu. Anatunza kisasi na kisasi. Unajua watu wa kitambo walikaa miaka mingi. Maanake Ibrahimu alilinda, alifanya kazi ya kulinda, alifanya kazi ya shamar, alishamar. Na kazi ya shamar ni kazi ya mchungaji. So Ibrahimu alikuwa mchungaji. Maana inakaa sawa, unaona vile tunatembea na hii maneno. Ibrahimu alikuwa mchungaji. So Alikusudia mtu awe kuhani, mchungaji, kuhani na mchungaji. Nitakuonyesha tu, don't worry. So kwenye ukielewa ama ukielewa wajibu wa mtu toka mwanzo, ukielewa nini Mungu alikusudia mtu afanye tokea mwanzo, itakusaidia kujua anaposema mwisho wa dunia. Ukielewa Mungu anakusudia mtu afanye nini, wajibu wa mtu, utambulisho wa mtu, nafasi ya mtu kutoka mwanzo, kazi ya mtu kutoka mwanzo. Ukielewa hiyo itakusaidia Biblia unapokutana neno linasema mwisho wa dunia. Ukielewa kutoka mwanzo itakusaidia. Ama ukisikia neno linasema mwisho wa tahari, utajua manake nini. Ama ukisikia Biblia inasema utimilifu wa nyakati. So ukishaelewa mwanzo Mungu alikusudia mtu afanye nini, wajibu wake, nafasi ya mtu, itakusaidia. Maneno haya mwisho wa utimilifu wa nyakati, mwisho wa dunia ama mwisho wa tahari, haitakuwa shida kwako kabisa. Utayaelewa kama maji yani. Maneno kwa Biblia, maneno mwisho, mwisho wa dunia, mwisho wa tahari. Maneno hayo ukikutana nayo hayako na maana ya uharibifu. Maana mtu akikutana neno mwisho wa dunia, kila anaona ni dunia kuharibiwa, dunia kuchomwa. Ndio sababu nasema ukielewa wajibu wa mtu kutoka mwanzo, alafu kutana neno mwisho wa dunia, au utaanza kufikiria uharibifu. Maana wengi wakikutana tu na neno mwisho wa dunia, wanaanza kuona uharibifu. Uharibifu wa dunia hii ambayo tumeisimama leo. Mwisho wa dunia inaongelea kila ambacho Mungu alisema toka mwanzo, mpango wake. Mwisho wa dunia manake lazima urudi kila Mungu amesema kutoka mwanzo kuhusu mpango wake. Mungu anafundisha nini kuhusu mpango wake tangu mwanzo? So kutana neno mwisho wa dunia, unarudi kule. Nilijifunza nini? Mwalimu alifundisha nini kuhusu mpango wa Mungu kutoka mwanzo? Utasikia neno lingine lina sound kwamba tangu kuwekwa misingi, nini msingi wa ulimwengu? Tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Maanake inaongelea nini? Inaongelea nani anataka kujaribu? Ukikutana neno linasema tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, atakuwa anaongelea nini? Mwanzo wa mradi wake, mpango wake, kusudi lake. So utakutana hayo maneno tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Usianze kuhangaika. Unayo mwalimu anakufundisha leo. Unajua Bwana anazungumzia tangu kuwekwa mpango, tangu kuzungumzwa mpango wake. So inakurudia kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1. Mpango wa Mungu toka mwanzo. So kitabu cha Mwanzo kinafafanusha au kinaelezea kwamba mwisho inatokea mwanzo. Mwisho inatokea mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kinafafanusha ama kinaeleza kwamba mwisho inatokea mwanzo, manake mpango wa Mungu. So kama unataka kujifunza kuhusu mwisho wa dunia, lazima uende ujifunze mwanzo wa mpango wa Mungu, ndio uelewe nini ambacho kinaitwa mwisho wa dunia. Kwa sababu somo letu ni refu sana. Nafaa tumalize series ya kwanza, tuende series ya pili. Kila kitu kitakuwa kimekaa clear. So Adamu alishindwa kazi aliyopewa. Adamu alishindwa kazi aliyopewa. Kaini pia alishindwa kazi aliyopewa. Lakini Abeli alifaulu. Abel alifaulu. Adamu alishindwa na mkewe.
Alafu Kaini akashindwa, lakini Abeli alifaulu. Abeli alifaulu. Nuhu naye, ama niseme Noa naye, Nuhu naye alianza vizuri akashindwa njiani. Nuhu alianza vizuri akashindwa njiani. Nuhu alikuwa nabii, lakini hakukeep kama alivyo keep Ibrahimu. Ibrahimu alifanya hilo neno, tulisema hilo neno ni trace and keep, eh? So hakufanya kukeep hilo la Shamar. Hapo kwa Shamar mwisho kafail. Hakushamar. Uwe mlinzi wa nani? Sasa ukilaani, unajua Mungu anapomwangalia Nuhu na watoto wake, Mungu anaangalia mpango wake kwa Nuhu na watoto wake. Sasa amwangalii Nuhu na watoto, anaangalia mpango wake kwake. So anafaa wahudumie watoto wake sawa sawa na kama vile ambavyo anahudumia watu wengine. Kwa sababu mambo ya Mungu haina partiality, upendeleo. Mungu hana upendeleo. Kila ambacho unafundisha kwa watoto wako, unafundisha kwa watoto wengine. Kila Mungu anasema kwa watoto wako na amesema kwa mwingine useme. Kama hajasema kwa wako, sema kwa mwingine. Hello. Yaani Mungu tu wajabu ajabu, Matthew anakwambia mwambie fulani mambo masito masito ambayo wewe mwenyewe hata hajakwambia. So unafaa ufanye nini? Useme. Sione wivu. Unajua Mungu anaweza kukuonyesha picha ya mtu mambo makubwa makubwa mpaka unasema, "We, ningetamani niwe kwenye hiki kiatu, si ndio? Kwenye hiyo nafasi." Lakini unafaa ufanye nini? Umuelezee. Si atuone wivu alafu ukae nayo. Usione wivu. Utakuwaje unafanya biashara na mwingine anafanya biashara alafu Mungu anakuambia ndio mwambie biashara yake itakuwa kubwa sana. Sasa unafaa ndio mwambie, haleluya. Uko kwenye huduma alafu anakuambia mwambie fulani huduma yake itakuwa kubwa sana. Sasa hii swali la kujiangalia, unasema na unamtakia. Hivyo ndio tu mambo ya Mungu yalivyo, haina upendeleo yani. So Nuhu akashindwa njiani. Alikuwa nabii lakini hakukeep kama alivyo keep Ibrahimu. Ibrahimu alishamar, alitunza. Alitunza. Mnajua wakati Ibrahimu unajua hata Isaka alitunza. Wakati Isaka anabariki hao watoto. Unajua hata wakati ambapo ameshabariki Yakobo bila kujua, wakati Kaini alikuja, unajua hakumlaani. Ni wakati Esau, yes, Esau alikuja. Si unajua hakumlaani? Si unajua akamwambia wewe siku zote unakuwa mjinga tu. Unakuanga nyuma nyuma tu, mkia mkia. Mimi nilikusudia wewe ukalala usingizi, potelea mbali.
Ukisoma kuna vile anamwambia pia kuna uwezekano, ingawaje sio kama Yakobo, lakini bado kuna uwezekano alikuwa mtumishi wa Mungu.
Yes. Very good. Maneno ya Isaka kwa mtoto wake Esau yanaonyesha kwamba bado Isaka anampenda na anakusudia kwamba awe kwenye mpango wa Mungu. Na pia angalia wakati ambapo kuna Isaka na Ishmaeli. Wakati wa Isaka na Ishmaeli, hebu ngoja nione kama ni Ishmaeli. Ni ule mchakazi. Hebu nisaidieni kama ni ule mchakazi. Ni Ishmaeli. Maana wakati Mungu ananena baraka kwa hao watoto, si hata Ishmaeli amenenewa baraka.
Alinenewa baraka.
Very good, ni Ishmaeli, si ndio?
Ishmaeli.
Sasa hivyo ndivyo Mungu alivyo. Na hii video ilikuwa ikichukuliwa isichukue huku tafadhali. Ilikuwa iwekwe kama yenye nimechukua ya Sister Caro, mtaona nimechukua fupi yenye na block huku inabaki tu hapa juu. Inaonyesha vitambaa. Sawa eh? So ikuwe hivyo. So Utaona Mungu anaponena kwa Isaac, hafiki kwa Ishmaeli alafu aseme wewe ni mtoto wa haramu ABCD ABCD. Lakini unakuta anamzungumzia mambo mazuri, tena anasema atakuwa mwingi pia yeye.
Mwambie atampanua.
Hiyo nayo ulisoma vizuri sana eh? Hiyo ndio vizuri, hizi historia unazisoma pia, usiseme tu unasoma upate ufunuo. Wakati mwingine soma tu kusoma. Yaani unasoma tu Biblia kusoma. Sinaona ananisaidia vizuri. Sasa unaweza ona kwamba Mungu anafanya abat and shamar. Hatoi laana kwa Ishmaeli. So Ishmaeli kama alikataa kuamini mpango wa Mungu, shida ilikuwa ya nani? Ya Ishmaeli mwenyewe. Aliingia katika kutokuamini. Ndio sababu siku zote Mungu anawaita watu. Watu tufike mahali tujue hili. Uwe jambazi kama, yani uwe Osama. Mungu anampenda Osama, lakini hapendi vitendo anavyovifanya nani? Kwa sababu Mungu, Osama hata auwe taifa mzima, Mungu hawezi mama aseme nimekulaani, mbele yangu siwahi onekana. Siku zote Mungu anamwambia njoo nikubadilishe, amini kwenye mpango wangu. Kuonyesha kwamba Mungu sio kikeukeu. Unajua ukituambia kwamba Mungu anaweza kasirika akafika mahali akasema dhambi yako ni mingi sana nimekukataa, basi kwa nini Yesu akuje kufa msalabani?
Ama kwa nini akamuokoa Paulo na alikuwa anaua mitume?
Hata si Paul ameua sana. Kwanza alikuwa anapiga kanisa, mwisho wa siku
Yeye ndiye alihubiri sana.
anaokolewa na Bwana. Nataka kusema kitu? Anaokolewa na nini? Na Bwana. So Mungu hamchoki mtu. Mungu ni mvumilivu siku zote. Anavumilia maelfu na maelfu ya watu. So yeye hawezi fika mahali alafu aseme sasa mwisho wa siku umenichosha na kulaani sasa. Enda upotelee mbali. Hiyo inapaki kwetu sisi wanadamu. Hiyo huwa inapaki kwetu sisi. So wakati mwingine hata wachungaji wengi wanakosa kufanya kazi ya shamar. Analaani watu, si ndio? Analaani watu wake pia. Ukitoka kanisa kuna kulaani, si ndio? Kama utembei vizuri kwenye vile alikuwa amekusudia, anakupika laana. Namrutisha huyo mtumishi kwenye Nuhu. Mtumishi wa Mungu ni nabii wa Mungu kabisa, mchungaji. Lakini hafanyi nini? Hatimisi kwa mlinzi wa ndugu yake. Ndio sababu sisi waamini, hata ukikosewa hache, moyo wako unafaa uchae msamaha siku zote, kumwachilia mwenzako, mwachilie rafiki yako. Haleluya. Hakuna makosa makubwa ambayo unasema fulani amenifanyia makosa sasa siwezi msamehe. Hii ni kubwa sana. No. Hata wewe ulikuwa mkosaji na Bwana Kristo Yesu akakusamehe. Bwana mabwana akacha kufa msalabani. Biblia inasema alikufa msalabani tulipo tungali wenye dhambi. Na kama tumeipokea roho ya Kristo ndani yetu, maanake tumepewa uwezo wa kusamehe na kuachilia. Kwetu hatufai kuona uzito na hukumu. Hallelujah. Glory to God. So hata Nuhu nitawaelezea vizuri. Naendelea, somo ni ndefu, hatuna haraka sisi. So Ibrahimu alitunza, alikeep, alitunza. Ibrahimu alihifadhi. Yawe maneno kutunza, kuhifadhi yako chini ya shamar, to keep. Lakini Nuhu akalaani badala ya kubariki. Nuhu alilaani badala ya kubariki. Na tutaangazia vizuri zaidi mbeleni habari za Nuhu na laana aliyoitoa. Tutaangazia vizuri in details ili upate uchambuzi mzuri kuhusiana na hilo. Ibrahimu alifanya vizuri sana. Ibrahimu alifanya vizuri sana. Mungu alijisifia Ibrahimu. Oh, nilikuwa nikiangalia kitu maji, sijui nani, ilikuwa last Sunday ukifundishwa ama kulikuwaje? Kaa napata Ibrahim nani, huyu ndugu Paul anaposema nimevipika vita vizuri vya Injili.
Nafikiri ilikuwa Sunday tukifundishwa ndio nikapata hilo wazo au nini. Sasa Paul alimevipika vita. Anasema imani nimeili. So tukija ukiangalia manake Ibrahimu akiangalia Nuhu alifanya kama Paul. Yaani inasema Nuhu alifika mahali akatoa laana, si ndio? So kwa njia nyingine hatuwezi sema amevipika vita akakamilisha, si ndio? Kwa sababu wakati wake mpango wa Mungu ulipoteswa. Ikabidi watu warudi kuabudu sanamu. So Ibrahimu anatunza imani, anatunza neno, anakaa kwenye laini ya neno la Mungu, hatoki nje. Anafanya, ndio naangalia mafundisho ya Paul. Hata wakati ndugu anaenda na mke wa baba yake, kuna uwezekano Nuhu angetoa laana. Angekukula laana. Angekwambia hii naye ni hatari. Usikie mpaka Paul anasema, yani hii ni zinaa ambayo ni, yani hii ni ajabu sana mtu kwenda na mke wa baba yake. Hata hivyo kwenye watu wa mataifa hawafanyi hivyo. Yaani hii yenu iko juu sana. Lakini mwisho wa siku namna anafundisha kwamba huyu ndugu achukuliwe, inaonyesha kwamba anatunza shamar. Haleluya. Hilo neno shamar. Ha? Anakaa kwenye shamar, anakuwa mlinzi wa ndugu yake. Si ati atoe laana kwa sababu ya makosa. Ndio ukiangalia mafundisho ya Paul imejaa sana msamaha, si kwa matendo bali kwa imani katika Kristo Yesu. Kuhesabiwa haki kwa imani katika Kristo Yesu. Kwa sababu Paulo amejifunza. Ukitembea kama Nuhu, ukaangalia vitendo vya watu, ni laana tu utakuwa unatoa. Mpaka mchungaji wako anakuita mashetani. Mashetani nyinyi. Na ndio sababu sikizeni, kanisa la mahali mchungaji anahitaji awe kipaumbele kujifunza sawa sawa. Kwa sababu watu hao hao ndio wanakuchimba. Hao ndio wanakupiga. Shetani anatumia wa nje, wa ndani ndani humo ndio anakupika vita. Na hao hao anakupika vita wakati unaitisha watu wache mbele waombewe, ni wa kwanza. Na si kwamba hujui, unajua 1 mpaka set alichokisema. Lakini katika jina la Yesu, alafu Bwana anatondosha neno la hekima na maarifa, unaachilia juu yake. Na ndio sababu wakati mwingine ukiangalia, nyinyi mnaweza mkao hapa mkaona vitendo vya mtu akacha hapa nikamwombea nikatamka mema kwa maisha yake, lakini wewe unasema hapo naye mchungaji angelijua chenye fulani amefanya. Na ndio wanafunzi wakati ambapo yule mama yule kaapa yule ameleta mafuta, anatondosha juu ya Yesu akimpangusa na nywele zake, alisema Yesu angekuwa nabii angejua hili, huyu mama ni wa aina gani. Tuko pamoja? So Yesu alitunza, si ndio? Alifanya to keep shamar. So kwa mchungaji alafu uaminiwe uwakili wa huduma, ulee watu, moyo wako unafaa uwe umekaa vizuri. Ukiwa mtu wa kukwasika kwasika, hasira hasira, kulea watu ni ngumu sana. Hata wale utarajiwa wanaweza kukosea, wanakukosea tu. Na wanaongea maneno masito masito tu, masito masito. Ibada kisha watafutane wawili. Mchungaji ametuchosha sana. Ametuchosha. Na okay, Sunday wanakuja. Na wahubiria, unawabariki. Na unawaombea vizuri vizuri wafanikiwe. So tunaweza tukamwomba kwamba Mungu atujalie neema ambayo Paul ametembea nayo. Paul alipika vita vizuri. Maana makwaso yako kanisani, my friend Matthew, makwaso imejaa. Hata nyinyi mlioko hapa, viongozi wote mlioko hapa, kuna watu mnakutana makwaso kanisani. Fulani amekusema, fulani amekusengenya, fulani hakutakii mema, na mko humo humo kanisani. Tembea na moyo wa mchungaji. Usimkasirikie mpaka ufike viwango kwamba hutaki kumuona mbele yako. Isifike pale.
Yaani mambo ya Mungu ni ajabu sana. Mengine si ya kusema saa hii, tunasema kidogo kidogo. Yaani mtu anakuwa mati, mnakuwa na uadui mkubwa na mtu. Lakini akija kwa kanisa mnatembea vizuri vizuri. Hebu nikuulize, kuna wewe unajua kama mmekosana na mtu vizuri, alafu mmealikwa mahali ukakuta kiti umekalia, ya akatokea nyuma akakuja akakalia next bila kujua ni wewe. Alafu unaangalia, alafu anasema salimia jirani yako. Alafu unafanya hivi kai kai kai. Utafanyaje? Utafanyaje?
Salimia.
Tukianza kufundisha moyo wa Mungu inavyotakana vizuri, watu wengi hapa mtasema pastor hapa haijakaa vizuri. Maana Mungu si mwanadamu apepe hasira na makosa za watu, na ahesabii watu maovu yao. Ahesabii watu maovu yao. Hello. Kwa pamoja. Ha? Wewe tuko kanisani. Tuko kanisani. Wangwana, mpo? Unaitwa moyo wa Mungu. Unaitwa moyo. Mradi mtu ameamini Injili, jifunze kukaa na yeye. Usiseme kanisani ndio watakatifu, humo ndio watu hawakosangi. Hii ni kama clinic, watu wanakuja kutengenezwa hapa. Watu wanakuja wakiwa na madhaifu yao, wanakuja kutengenezwa akili zao zikae sawa. So situwe watumishi ambao pia Mungu atatukisifia sisi, kama vile ambavyo Mungu anajisifia Ibrahimu. Tukatamani na sisi pia Mungu afanye nini? So Mungu si alijisifia pia Paul. Maana kazi ambayo Paulo amefanya, Mungu anaweza kaa mahali akajisifia mwanawe, si ndio? Mtumishi mwaminifu.
Sijui kama naweza soma hiyo verse.
Soma tusikie.
Mwanzo 18 mstari wa 19. Nasema, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Na kwanza kwani umejuaje maneno yenyewe? Kwa sababu wewe naye umejaribu sana. Ibrahimu alifanya vizuri sana na Mungu akajisifia Ibrahimu kwamba alitunza haya maneno yametajwa pale kwa Biblia yale. Mungu anajisifia Ibrahimu mtumishi wake kwamba ninajua atafanya hili. Wewe Mungu anaweza kukuaminia kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya watu. Unajua siku zote mtu ambaye ni mchungaji lazima uwe na watu kwenye moyo wako. So maneno ambayo Matthew ametusomea pale, tukiangalia mbele unakuta kwamba kweli kabisa Ibrahimu alifundisha Isaka, Isaka naye akakaribisha mpango wa Mungu katika maisha yake, akakubali, akaamini. So Ibrahimu alifanya hicho hicho, alitenda hicho hicho. Mungu alimwaminia. Mungu ananena mambo makubwa kwenye maisha yetu. Sasa natarajia kwamba utafanya hivyo hivyo. Ndio sababu Mungu anaweza, naona mchungaji anakuja anakuambia Mungu ananionyesha ukiwa mtumishi mkubwa, ukiwa hivi, ukiwa hivi, ukiwa hivi. Lakini je, utakuja kufika ufanye hivyo? Ama utakuja kufika mahali ukwamia njiani? So ukiangalia mpango wa Mungu kwa Ibrahim utaona ni tofauti na kwa Adam. Ibrahimu alilima na kutunza. Ibrahimu alilima na kutunza, Abat and Shamal.
Ibrahimu alilima na kutunza. Kulima tulisema ni neno abat na kutunza ni neno shamar. Tukasema kulima kunaongelea utumishi. Ni habari ukuani, ni habari ya ukuani. Utumishi, unatumika kama kuhani au unakuwa mhuduma, unafanya huduma. Unafanya huduma ya kikuhani. Ndio unaona ndani ya Kristo sisi wote ni makuhani katika Kristo Yesu. Sisi wote ni makuhani katika Kristo Yesu. Unafanya huduma ya kikuhani. Sio kilimo kama kilimo ya mboga. Sio kilimo ya majani chai. So kazi ama wajibu wa mtu hapa duniani ndio hilo neno abad. Neno abad linaongelea kazi, wajibu wa mtu. Kila Mungu alikusudia mtu afanye akiwa duniani. Ndio hilo neno abad. Sasa baada ya kuwa nimeelezea yale, maana mambo mengi nimeelezea ni yale tumekuwa tukijifunza. So baada ya kuwa nimeelezea hayo, sasa tuangalie nini ilikuwa mpango wa Mungu kwa Israeli. Niliwaiti nikamwambia kwamba next tutakuwa tunaangalia Mungu alikusudia. Wakati wanahubiri nasema kwamba Israeli walifail. Alafu Yesu anakuja kama Mwisraeli mwaminifu, anatimiza kila ambacho Israeli kama taifa walifail. So kuanzia hapa mpaka chapter hii yote ishe part 6, tutakuwa tunaangalia ni nini ambacho ona taifa la Israeli. Tega sikio vizuri. So usifikiri tunataka kuongelea Israeli hivi hivi.